Mwaka 2023 umekuwa mwaka ambao si wa bahati sana kwenye upande wa burudani, kwa maana ya sanaa zote, waimbaji, waigizaji, yani hiyo kwa ujumla imekuwa si ya bahati sana, imekuwa si mwaka wa bahati sana kwa sababu tumepoteza wasanii wengi sana sana sana, na mbaya zaidi wengine wamekufa vifo vya ajabu. Kwa mfano, mtu anafariki anadondoka tu jukwaani. Huyu ni msanii wa pili ambaye nimesikia amefariki kwa kifo cha aina hii. Ni msanii wa Injili kutoka nchini Brazil, anaitwa PedroHenrique. Yeye amefariki dunia baada ya kudondoka jukwaani akiwa anatumbuiza. Yes. Kutoka pale nchini Brazil leo wanaomboleza, lakini pia dunia kwa ujumla na wapenda burudani wote tunaomboleza kifo hiki. Pedro yamedondoka ghafla akiwa jukwaani akiwa anaimba na baadaye alikimbizwa kituo cha afya cha karibu alipokuwa hapo, ambapo ilithibitika kuwa amepoteza maisha. Yes, alikuwa kijana mdogo sana and I still wonder kwa nini vijana wadogo tunafariki kiasi hiki. Angalia, Pedro pia amefariki akiwa na umri wa miaka 30. Na unakumbuka kifo cha namna hii, alifariki rapper Costa Titch kutoka nchini South Africa, ambaye yeye pia alidondoka tu jukwaani. Wengine walianza kusema labda ule moshi uliokuwa unatoka pale ulikuwa na madhara. Wakasema kifafa alikuwa nacho. Yani maneno yalisemwa ni mengi, lakini bado haibadilishi maana kuwa alifariki dunia akiwa jukwaani na alidondoka vibaya sana. Pedro same same. Kuna hii video nakuwekea hapa, lakini I don't know how to say it. This is so damn bad. I don't know. Rest in peace Pedro na wote waliotangulia. Lakini hii nafikiri sote tujifunze kwamba kuna namna tuombeane mwisho mwema, kuna namna tuzidi kuombeana kwa sababu hatujui siku wala saa. I don't know how to say it. Okay, rest in peace PedroHenrique na wote waliotangulia. Duniani sio petu, sote tutafariki, lakini tuombeane mwisho mwema, tuombeane mwisho mwema kabisa. Kama unavyoiona video hapo, ukimaliza kuiona weka neno lolote la kufariji mtu yeyote anayepita hapa anakuwa ameguswa na ili jambo, basi weka neno lolote la kumfariji. Yes, rest in peace Pedro na wote waliotangulia.